Na Gavana Wanga na Junet Mohamed, na nikasema ya kwamba sana sana watu ambao wako na mtindo wa kupiara, kuongea maneno, nataka nimpe nafasi Cherargei aanze kutumia kamusi.
Mapema sana.
Kupiara na kuongea maneno yasiyokuwa na msingi. Nikasema kujaribu unajua Rashid, kuna kitu nishawahi sema hapo awali, na hii ni falsafa. Ni ngumu sana kumshawishi mbwa kwa kwamba asali ni tamu kushinda mfupa. Na kwa hivyo kujaribu kuwaelezea wale watu kwamba sisi kama wana DCP kazi tunayofanya si lazima wawe pia wanatuunga mkono, watu waunge mkono, ikawa ni ngumu. Na ndio nilikuwa nasema kujaribu kuwaelezea sana sana mitazamo yetu ni sawasawa na kuchemsha mawe ukitarajia kupata supu na mawe hayaivi. Na tena nikasema kwamba sitashusha hadhi yangu kuwajibu maneno matamshi ambayo ilikuwa imetolewa ambayo haina heshima kuhusu kiongozi wetu wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Na nikasema kwamba ukipigwa na punda teke na wewe upige punda teke, kwa watazamaji nyote mnakaa punda. Kwa hivyo mimi nikawapa nafasi wawe punda, mimi nisiwe punda. Hivyo ndo nilisema.
Kuna swali nitakuuliza pia katika kuzungumzia mali, tuweke masuala ya kinaga ubaga. Kimtazamo wako unadhani kwamba chama cha ODM hakina ushawishi? Unadhani kwamba chama cha ODM kimepoteza mwelekeo? Maana kwa matamshi yale ulimaanisha hivyo kwa njia moja ama nyingine.
Hebu niseme, unajua sasa Rashid, unajua hata kwa Kiswahili kuna kupuliza iwake na kupuliza ipoe. Na wewe uko nchi hii, unajua tayari chama cha ODM iko na milengo miwili. Moja ni la mwananchi ambayo ilienda na Sifuna, na katika uchanganuzi unaona kwamba walioondoka na Sifuna ndo wengi, wale waliobaki kulingana na uchanganuzi huo ni asilimia 24. Kwa hivyo ukiangalia sana sana, nikuulize, unajua ni kama ule msemo wa chuma cha suwezi kushindana na sukuo. Ufuasi wa DCP si sawasawa na ODM sahihi. Kwa hivyo tukisema ya kwamba sasa chama cha ODM kiko na ufuasi kama hapo awali wakati wa Mbamba, tutakuwa tunakosea. Kwa hivyo venye nilikuwa nasema ni kwamba hata saa hii na naamini hivyo kwamba chama cha DCP kwa ukienda uangalie hata uchanganue ama upeleleze, ni kwamba kiko na ufuasi mkubwa kushinda chama cha ODM, ambacho chama cha ODM tayari washajiuza kwa UDA. Na unajua UDA, ukienda kwa UDA unajua unaishia hapo, kwa sababu UDA ni chama ambacho hata pia unaona kila uchao watu wanatoroka kutoka kwa chama. Na ni ukweli kwamba mimi kimakaratasi mimi ni mwana UDA, hiyo ni kusema kimwili niko UDA, lakini roho iko DCP.
Beatrice Elachi. Umeweza kumsikia Kamau Murango akisema kwamba amefafanua zaidi, lakini pili amesema chama cha ODM ni historia. Kwa sasa hamna chama cha ODM.
Lakini sasa kwanza nimshukuru manake yeye mara ya kwanza naona ana wasiwasi nyingi sana kwa yale maswala watu huzungumza wakiwa katika maeneo yao. Na mimi ningemuomba leo, wewe angalia eneo lako. Chunga hilo eneo, manake wajua ukizungumzia hili swala la ODM utabaki katikati ushangae. Jambo la kwanza, nyinyi wenyewe mlipoanza hii siasa yenu mliingia mkasema, wakati huo mlikuwa mwajiita tangatanga, sivyo? Wakakuja wakajitoa, wakakuja wenyewe wakatengeneza chama cha UDA, sivyo? Lakini wakasahau ODM ilianza mwaka 2005, bado inaendelea, iko ndani ya nyoyo za watu. Si chama unafikiria ni chama tu unaamka leo unaanza chako. Imeingia ndani ya nyoyo za watu kwamba utashangaa sana seneta, kwamba kutakuwa wengi wataamuka mwaka wa 2027 akiona chungwa atapiga chungwa, maana amezoea hivyo Rashid miaka 20. Na wewe sasa wasema DCP imeenea. Ni vizuri ienee na uende uelezee watu sera zenu gani tuzielewe, ndio huyo ili uweze kunitoa mimi katika roho yangu sera ile nilikubaliana nayo kwa miaka 20 kwamba nitaifanya hivi na hivi. Kusema ya kwamba ODM kwa sasa hivi wewe unaona imeondoka, lakini mi naona ndugu yangu na namuombea heri kule nje, Anapoenda anabaki tu, inabidi atafute sasa waheshimiwa wapya. Sasa wewe unataka kuniambia wewe ni mwanasiasa? Kwa kweli unataka kuniambia mwanasiasa yoyote, hata wale wako saizi hawana watu wanawafuata? Ah, hapo utakuwa unanidanganya. Hapo tutakuwa tunajidanganya kama wanasiasa.